Ikiwa ufundi na utaalamu pekee wa kufanya vitu vingi sana kwenye show. Ndugu zangu wa Dodoma, sasa hivi najua kabisa kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu kama kuwabariki kwa mwaka huu hapa, mwaka 2021. So show ya kwanza inafanyika mkoani kwenu, lakini pia inawezekana pia kwa mwaka huu kama mwaka fulani hivi wa mapinduzi ya burudani, hususani kwenye mpango ambao serikali imekuwa nao. Big time sana kwa wote ambao wamekuwa organize kufanya Serengeti Music Festival for 2021 kwa bonge bonge moja la show au vibana. Mimi nasema Tanzania inaitwa Haki za Msanii. Popote ambapo nakuwepo, time ni ya kwako pia kwenda kutusikiliza kupitia www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Asa I told you kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika for this around, au vibana. Asa kama ulikuwa ufahamu, wacha nikujuze jambo. Sasa kuna fahamu ule unaitwa Muziki Wetu Showcase ambayo itafanyika kesho au vibana. So nao usika ndani tupigana story mingi sana, lakini kama ulikuwa ufahamu pia moja ya maperformer kwenye Sauti za Busara for 2021 pia yuko ndani ya nyumba pia, so tutapiga naye story mingi sana. Kikubwa ambacho unatakiwa ufahamu sasa hivi ni kwamba kama una biashara yako ambayo ni nzuri sana sana tena sana sana, lakini haijavuka boda, basi ni time ya kwako pia kuwacheki sana busy ambao wao wanakuambia kabisa biashara inaweza kufika mbali zaidi, kwa sababu utaungana nao kutangaza biashara yako iwe nzuri sana kufika Uganda pale Kenya, Burundi, of course South Sudan pia mpaka South Africa. Wacheki pale Instagram watumia sana Biz of course Tanzania, so utapata ule mwongozo mzima wa kufanya biashara yako iweze kukua zaidi. Sasa kama ni mshikaji ambaye unajua kabisa ofisi yako unatakiwa ya kishua ndogo fulani hivi ambayo imekaa sawa, lakini pia ambao utapata free wifi, utapata kahawa, utapata na mazingira mazuri sana. Dondoka mtaa fulani wa Mbezi Beach, karibia na Shamo Tower, so mtaa na Dazagawa, basi utakuta SIDA ya Tanzania Culture Development of East Africa, na utapata ofisi yako nzuri sana ambayo utaenjoy pia, kwa sababu utatumia free wifi, lakini pia utakunywa kahawa kuchangamsha mwili wako. Vyote hivyo kwa sababu tu maisha yanaenda sawa pia. Lakini pia leo nitapiga story mingi sana. Miongoni mwa story ambazo nitapiga leo ni kwa sana na ile pre-party ambayo itafanyika pale Dodoma. Na kumbuka sasa hivi Dodoma ni mkoa fulani ambao umekuwa bata sana, kwa sababu tangia mwaka uanze kila kitu ni Dodoma. So leo Simba ameenda ameingia bungeni pia Dodoma, lakini pia kesho Simba anacheza Dodoma. So Ijumaa pia kuna ile pre-party Dodoma, Jumamosi kuna ile party yenyewe Dodoma. Ina maana kila kitu Dodoma. So ukimpigia simu mheshimiwa yote anakuambia niko Dodoma bwana. So sio kesi paka somesha ndio vile ambavyo unafanya. List imekuwa ni ndefu sana. Kuna J Mo, kuna Madi, kuna Zedianto, lakini pia kuna Maarifa, kuna Nandi, kuna Chidi Benz, Kasimu Mganga, Tunda Mani, Peter Msechu, Dogo Bara, Kala Jeremiah, Beka Flavour, Aslay, TMK Maandishi Matatu, Solid Ground Family, East Coast, Linah Sanga, wapo pia Young Dee, wapo Wateule, Chege, Whozu, Baddest 47, Dulla Makabila, of course Bushoke, Rapture, Bemada, Mzee wa Bwax, Sinura, Benipo, Mauasama, Sogi na mwenyeji wetu kutoka Moni wa Central Zone. So ni show moja ambayo itafanyika Dodoma pale. Of course itakuwa ni show ya kufungua mwaka kwa mwaka 2021. Mimi ni Soba Tanzania Gang, kupitia Instagram yangu unaweza kunicheki kwa jina moja Soba Tanzania. Mimi nakukaribisha kwenye show moja tu ya kijanja kina maana inaitwa Haki za Msanii. Inabidi tutambue vitu vingi sana, lakini kwenye kipengele cha festival and event leo nitakuwa na mwanadada anaitwa Upendo eh?
Yeah.
Ah, okay sawa. Nitakuwa na Upendo lakini pia nitakuwa na Shebo Makota. Shabo, eh?
Shabo Makota.
Okay, Shabo Makota ni miongoni mwa watu ambao watapiga nao story baadaye pia hapa. Wana madini mengi sana lakini pia wana mengi ya kukwambia sana kuhusiana na muziki ambao unaendelea for this, maana unafahamu muziki wa live ni muziki ambao unateka hisia za watu. Popote ambapo unausikia basi lazima utikisa hata kichwa hivi. Hasa leo nitapiga nao story mingi sana humu ndani, lakini pia kumbuka pia Upendo bana ni miongoni mwa waasisi pia wa ile Marafiki Festival. So ina maana leo tutajua vitu vingi sana sana kutokea kwao. So nyuma ya kamera kwa mwanangu Boni. By the way ni kwamba tuna enjoy na tunaishi kwa sababu tunaishia maisha ndio vile ambavyo inafanya. Sasa mimi namleta mshikaji mmoja hivi ambaye pale Kenya kafanya vitu vingi sana. Anaitwa Nadia lakini pia yuko na Sanaipei. Moja ya ngoma kali sana ambayo watoto wa kike wanaipenda sana. Iliwahi kuingia kwenye trending kipindi fulani hivi TikTok. So kama wewe ni mshabiki au ni mpenzi mkubwa sana wa kushabikia mtandao, lakini ina maana uliiona sana. Watu wa kike walikuwa wanaimba sana. Ni vile tu ambavyo wao watumia ubunifu wao na kufanya muziki uweze kupenya zaidi upande wa East Africa. Juzi bwana akati napiga story na ndugu yetu mmoja kutoka pande za Zambia pale, alitoa sababu zake kwamba kwa nini muziki wa Zambia haupenyezi nje ya Zambia au vipi, lakini Nadia bwana na mwenzake Sanaipei wamefanya kwa mengi sana mazuri kisha muziki wao unapenyeza, lakini pia Kenya, Uganda, Tanzania.
Kuna wasanii wengi ambao wataperform kwenye Sauti za Busara. Sasa baadaye pia zikawa na story nao, so kikubwa ni kuenjoy kwa sababu tuko hapa na tunaishia pia. Mimi nasema Tanzania, lakini usahau pia kutucheck kupitia mitandao yetu ya kijamii, tumia midundo_online kupitia Instagram, lakini Midundo Radio YouTube, Midundo Radio pia Facebook, kote huko tunapatikana pia. Unaweza kutucheki na ukasikiliza live kabisa popote ambapo unakuwepo, ukatuambia ni kitu gani ambacho unapenda kusikiliza kutokea kwa Shabo Makopa, lakini pia ni kitu gani ambacho unapenda kusikiliza pia kwa ndugu zangu ambao wako ndani. Lao ni kitu gani ambacho unapenda kusikiliza kuhusiana na muziki wetu showcase ambayo itafanyika kesho. So kama una swali lolote basi note pembeni, alafu baadaye tutakuja kuuliza. Itakuenjoy. Hii ngoma ya Darasa bwana inapatikana kwenye albamu yake mpya. Sasa speaking of Mwana FA anakuambia alianza kumuona Darasa wakati anahasu ilikuwa mwaka 2005. Kitambo kidogo najua. Na hapo Darasa ilikuwa hana ngoma hata moja, lakini alikuwa mtaani ni mshikaji ambaye yuko door to door kwa ajili ya kufanya muziki. Sasa historia ya Darasa bwana inakukumbusha kwamba always usikate tamaa. Kama unafanya muziki basi fanya vile ambavyo inabidi ufanye. Jua tu kwamba kuna siku utakuwa ni miongoni mwa watu ambao mtafanya vizuri. Sasa Darasa kaingia kwenye record ya washikaji kadhaa ambao waliwahi kutoa ngoma kali ambazo zilikuwa naimbwa na Tanzania nzima. Tangia mziki uanzishwe bwana, kipindi hicho watu wana haso, mpaka sasa hivi kuna ngoma kadhaa ambazo kweli ni zimekuwa street anthem na watu kadhaa pia wana appreciate kwa kile ambacho wanakifanya. Na kutajia ngoma nne ambazo mpaka sasa hivi ukizisikiliza unaona kabisa yes, ni ngoma ambazo zilifanya vizuri tangia kitambo hicho ambazo zimetoka. Na ingia kwenye rekodi za ngoma kadhaa ambazo Tanzania zimeweza kufanya vizuri zaidi. Ngoma ya kwanza ni ngoma ya Umbo namba 8 ya kwake Daz Baba, alikuwa na Fid Q, ilikuwa ni ngoma ambayo Tanzania nzima iliitika, lakini pia ngoma ya Kamanda ya kwa Daz Nundaz ilikuwa ni ngoma ambayo Tanzania nzima iliitika. Of course Darasa naingia hapo pia na muziki, ni ngoma fulani ambayo tulifunga nayo mwaka 2017 kuelekea 2018, so kila mtu alikuwa na dance nayo Tanzania nzima. Pia kumbuka kulikuwa na makesi kadhaa, madreva nini wanacheza alafu wanaachia mastering, yote ilikuwa ni vibe ya ngoma ilikuwa kali. Lakini pia Maua Sama hiyo kote ni miongoni mwa ngoma nyingine ambayo ilifanya vizuri sana sana sana. Bongo Flava tunahesabu ngoma ambazo zilifanya vizuri sana. Kuna ngoma hit na ngoma ambayo inapendwa na watu wengi. So hizi ni ngoma ambazo zinapendwa na watu wengi na zilikuwa hit pia. So kuna ngoma kali nyingi ambazo zimetoka, lakini pia kuna ngoma kali kadhaa ambazo mtaani zinakuwa zimeeleweka sana. Mimi nasema Tanzania hii ndio haki ya msanii popote ambapo unakuwepo. Pia inawezekana pia ukawa na mshikaji mwingine ambaye unasikiza radio kupitia pande zote ambazo unakuwepo duniani, pia kupitia www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Hii inaitwa Haki za Msanii. Pia leo niko na Shabo Makopa, lakini pia niko na Upendo Manase. Hao wote nitapiga nao pia story nyingi sana baada ya muda si mrefu hapa, au vipi? Leo tulikuwa tujapiga story ya biography, lakini wacha nikujuze kidogo tu miongoni mwa ngoma ambayo alitaja Diamond kwamba ni ngoma kali kwa mwaka 2020 ilikuwa ni ngoma ya kwake Big Y, ambayo huyo mshikaji bwana, kama nakumbuka, kitambo alikuwaga chini ya Nay wa Mitego na alikuwaga Rokana Music. Baadaye wakaja akakosana na Nay wa Mitego, akaondoka akaenda kufanya mitikasi yake. Kumbuka kati Nay wa Mitego anavurugana na Mr. T-Touch, au alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wako pale, na hawa pia walikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ilibidi watoke ili mradi tu ule ugomvi usio unawahusu. Sasa Big Y ni miongoni mwa watu ambao waliamua kumove kwamba bwana, kama T-Touch na Nay wa Mitego wamevurugana, basi si maisha yako tena hapa. So Rokana Music kama imekata hapo. Baada ya hapo mshikaji kaa kimya, Touch akamchukua tena jamaa akamwambia rudi hapa kwanza tufanye kazi. Aliporudi of course alitoa ngoma kadhaa ambazo zilikuwa ni kali. Kama ufahamu vizuri ni kwamba Mesen Selekta ndo mshikaji ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kumjua Big Y na kumtambulisha kwa Nay wa Mitego. Baadaye Nay wa Mitego akasema ni msanii wake, lakini historia ni kwamba mtu ambaye alimchukua mtaani Big Y na kumpeleka studio alikuwa ni Mesen Selekta. Ndo mshikaji ambaye alimwambia jamaa, wewe utakuwa ni king kwenye muziki ambao unaufanya. Sasa baada ya kupewa jina hilo jamaa kama kabweteka hivi, lakini yule jamaa ni miongoni mwa watu ambao wametoa ngoma kali sana kwa mwaka huu hapa, na kama angekuwa rebo kubwa, rebo hizi tatu hizi ambazo Watanzania wanaziangalia sana, basi ngoma yake ingekuwa ni kali zaidi, kwa sababu tu imekuwa ni kubwa sana, lakini kwa kuwa yupo kwenye rebo hizo ndio maana unaona kabisa ngoma ya kawaida, lakini miongoni mwa ngoma kali ambazo zimetoka mwaka huu hapa. Sasa mimi na press play, nikirudi hapa tena kupiga sio na wanangu hapa. Mimi nasema Tanzania, lakini pia niko na Sana Biz, niko na Catch of Development ya Maisha Sidea. Au tunakwambia kama unataka ofisi ambayo ni nzuri na ipo sehemu salama, unatumia free wifi, basi unaweza kuingia pale Instagram pia ukawacheki Sidea Tanzania, so ukapata maelezo pia. Lakini kama unaona njia ndefu sana, njoo mpaka Mbezi Beach, mitaa fulani hivi ya Shamotao.
Then una search ile mtaa unaitwa mtaa wa Mnada Zagawa, alafu hapo utaikuta Midundo Radio. Then hapo hapo ndo kuna siri ya Tanzania, so utapata ofisi yako ambayo ni kile. Lakini kama una party yako nzuri, lakini unataka sehemu iliyotulia, of course hutaki makelele kelele ya Sinza yale, njoo mitaa fulani hivi huku huku Mbezi, utapata ofisi kali sana ambayo itakufanyia uweze kuenjoy. Watu kama 50 hivi mnakaa mnatulia, mnakula mziki, mnakula vinywaji, alafu maisha yanaendelea pia. So kikubwa unaenjoy kwa sababu maisha ndo haya haya, hakuna maisha mengine. Mwaka huu yawezekana utajenga nyumba kabisa, kama sio kununua uwanja basi utanunua hata gari. Anaitwa Big Y, ni miongoni mwa washikaji kutokea Tanga kule. So big time sana kwake. Ngoma inaitwa Mwaka Huu. Inawezekana pia mwaka huu kaombea watu wengi sana. So kama ni miongoni mwa watu ambao pia mmeguswa hapa, basi mwaka huu utajenga hata nyumba. Au vipi bana? Huku niko na Upendo, huku niko na Shabo Makota au vipi? Ladies first, yeah?
Yes.
Ah, ladies first. Hebu tuanze naye dada hapo. Mimi nataka nifahamu, unajua Watanzania wengi wanataka wakujue Upendo Manase ndo nani, of course anafanya shughuli gani?
Yeah. Majina yangu kamili naitwa Upendo Manase Mlelage na ninafanya kazi chini ya taasisi ya Sedeva.
Okay.
Lakini pia nimekuja kama mwakilishi wa Muziki Wetu Showcase ambayo inatarajiwa kuzinduliwa rasmi kabisa kwa mara ya kwanza siku ya kesho tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu 2020.
Noma sana. Wanangu, imetosha kujitambulisha au waongeze tena? Kuna kitu kasahau au? Sema niko Insta live. So pita kwenye Instagram yangu Swaiba Tanzania, unaweza kukuta pale so live. Kama una swali lolote kwa jamaa, unaweza kudondosha hapo hapo, mimi nitawatupia tu hapa bwana, inakuwa moja mbili tatu. Huku blaza,
Mimi naitwa Shabo Amos Makota.
Bwana we.
Lakini wanatumia Shabo Makota.
Jina la ugali.
Jina la ugali.
Sawa. Nataka tuanze kwa Upendo Manase.
Yeah.
Hebu tupe brief kiufupi, Muziki Wetu Showcase, mtu akisikia kwa mara ya kwanza masikioni mwake huwa awe na imagine vitu gani ambavyo viko hapo ndani?
Okay, Muziki Wetu Showcase kama jina lenyewe lilivyo, lengo lake haswa ni kukuza na kuimarisha, lakini kutanua sanaa hasa ya Tanzania kwa vizazi vyetu na vizazi vinavyoendelea. Kwa hiyo asili haswa ya Muziki Wetu Showcase, lengo lake kubwa ni kukuza na kuongeza na kuelimisha vijana kuhusiana na kukuza sanaa yao. Yeah.
Bwana pakubwa, kama ulikuwa hujapata jibu basi lazima ulipate jibu hapo. Umeambiwa yani in short, hata Boni mwenyewe kaelewa kule au vipi? Tunailaunch mwaka huu eh?
Yeah.
Kesho hiyo.
Kesho.
Sawa. Kwa nini show nyingi tunafanya sana Alliance Française?
Show nyingi zinafanyika Alliance Française kwa sababu Alliance Française chenyewe ni kituo cha utamaduni cha Wafaransa ambacho kazi yake kubwa ni kukuza na kusupport sanaa mbalimbali za hapa nchini kwetu Tanzania, hasa kwa upande wa vijana. Kwa hiyo sisi kama Asedeva tukishirikiana na Alliance Française tulikaa chini na tukafikiri kwamba tunaweza kuanzisha kitu ambacho kinaweza kusaidia wasanii na kuwakuza katika sanaa yao, lakini sio tu kuwakuza katika sanaa, lakini ni platform ambayo itakufanya wasanii wengi kukutana na audience mpya, kwa maana ya marafiki wapya, kwa sababu ni live music siku zote muziki mubashara huwa hauogopi. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa msanii kukutana na audience mpya, lakini pia kukuza kipaji chake, kujitangaza na kuendelea kufanya sanaa za ubunifu mbalimbali. Yeah.
Bwana pakubwa sana hapo ndugu zangu. Ni juzi nilikuwa napiga story bwana na bwana Dr. Temi, of course, mkurugenzi wa habari, sanaa, utamaduni na michezo. Alisema kuna vitu vingi sana. Kuna ile sera ya utamaduni ya mwaka 97 kidogo inafanya marekebisho sasa hivi. Kuona inaweza ku accommodate wote humo ndani. Mi nataka nifahamu kitu kimoja. Thamani ya ule mziki ambao nyie mnaofanya. Always mna Marafiki Festival ambayo nyie wenyewe ndo ma CEO sio waasisi.
Yes.
Kwa nini hapo ndani vinaingia vitu vingi vingi? Mtu ambaye alikuwa ajui anakuwa anachanganya Marafiki Festival, alafu why Marafiki Festival mnafanya usajili mapema sana wakati show yenyewe ni mwezi wa 10?
Okay.
Kwa nini hii hapa ambayo ni sasa hivi naona kama nguvu kidogo kuliko Marafiki Festival?
Ah, okay. Kwanza tofauti ya Marafiki Music Festival na Muziki Wetu Showcase, Marafiki Music Festival yenyewe ni tamasha. Okay.
Okay.
Kwa hiyo lina ukubwa wake, na pia Marafiki Music Festival yenyewe inachukua muda mrefu kwa sababu ina process ya kufanya application, mtu ana apply. Okay, tukitangaza ile call for artist ama wito kwa wasanii, tunatoa kipindi Cha wasanii kuapply. Na kusema ukweli, tunapataga wakati mgumu kwa sababu vikundi vingi huwa vinatuma maombi ya kuperform. So unakuta labda tunahitaji, uhitaji wetu labda ni wasanii 15 kuperform. I mean, tukiongelea wasanii naongelea bands. Kwa zile vikundi 15 kwa labda kuperform kwa siku hizo ambazo tutakuwa tumeziandaa. Lakini unakuta maombi yanatumwa mpaka maombi za vikundi kutoka nchi mbalimbali, sio tu Tanzania, vinafika mpaka 100.
Oh yeah.
Kwa hiyo tunahitaji muda wa kufanya selection, kuzingatia kila category ya aina ya, I mean, kila category ya muziki ipate band. Hiyo ndio sababu ile tamasha linachukua muda mrefu, tofauti na hii Muziki Wetu Showcase. Hii ni show ambayo tunalenga zaidi kuwainua wale wasanii wapya, kwa sababu asili hasa ya hii Marafiki Music Festival pamoja na hii Muziki Wetu Showcase, waandaaji ama waasisi wengi pia ni wasanii. Kwa hiyo ni wasanii ambao wamekaa chini tukaamua kuorganize kusema sisi ndo tunazijua hasa zile shida tunazopitia wasanii, wakati mgumu ambao tunaopitia.
Okay.
Kwa hiyo tukasema sisi wenyewe labda tukianza kujiongoza wenyewe ni rahisi zaidi, kwa sababu sisi wenyewe ni wasanii. Kwa hiyo unakuta kwetu inakuwa ni fursa nzuri kwa kukutanisha wasanii wenzetu kufanya kitu na kuweza kuendeleza vipaji vyao.
Bwana, big time sana kwao. Of course, naona kitu kizuri sana ambacho mmekifanya.
Yeah.
Kwa mtu yote ambaye anasikiza Radio 4 bwana, inabidi utambue bwana kwamba Marafiki Festival, Muziki Wetu Showcase ni bonge moja la idea ambazo ndugu zangu wanazo na of course zinakufanya kulenga burudani na kukuza zaidi.
Yeah.
Swali langu la mwisho before sijaja kwa brother hapa, kwa nini Marafiki Festival inachukua muda mrefu sana kwenye audition?
Yeah.
Imechukua muda mfupi, sio mrefu, kwa sababu show ni mwezi wa 10. Lakini nilikuwa nasoma, ina maana zile application yenyewe mnasema mwisho mwezi wa pili. Kuna miezi kadhaa hapa. Muone kama kuna fursa mmewanyima watu ambao pengine walichelewa kusikia hiyo nani hiyo.
No, kwa sababu kama nilivyosema pale mwanzo inachukua muda kwenye kufanya uchaguzi. Kwa hiyo tusipoweka muda wa kutosha kufanya selection, tunaweza tukajikuta tumekosea, labda tumejikuta tumebase zaidi kwenye aina fulani ya mziki, ama tukajikuta tumefanya machaguo ambayo labda hayakuwa sahihi.
Okay. Sio.
Of course kila mtu anafanya kitu kizuri, lakini kutafuta balance kwenye sehemu zote tunahitaji muda. Kwa hiyo sio kitu ambacho anakaa mtu mmoja anakiamua. Tunakaa tunafanya uchaguzi kwa mara ya kwanza, tunafanya uchaguzi kwa mara ya pili na mara ya tatu, mpaka tunafikia mania mamoja ya kupata timu nzima ya band.
Kama na pili. Oh. Marafiki Festival.
So kutoka, of course sio muda mfupi sana kutoka kutangaza ile wito kwa wasanii mpaka kufunga ile deadline, ni muda ambao of course tunahitaji watu kuwa committed, kwa sababu tunahitaji zile perfections, tuseme usahihi katika kuchagua, lakini pia usahihi na wasanii wenyewe kuwafanya wajitambue, waweze kuwa active, kwa sababu process za kufanya Marafiki Music Festival applications ni zinalingana na festival zote kubwa. Kwa mfano Sauti za Busara, na wenyewe huwa wanatumia njia hiyo hiyo.
Oh yeah. Kwa huku Marafiki usipokuwa na album uperform.
Festivals nyingi, sio tu issue ya album, no, sio issue ya album, lakini kufuata zile protocol za ku apply.
Protocol nini?
Kwa mfano umeweza kutuma biography, ukiambiwa kuna namna ya kufanya hivi, yes, sio tu kwamba umelala umeamka na mimi naweza kuperform, inakuwa haina, yes.
Okay. Tume. Oho, bwana we.
Yeah.
Bwana noma sana. Sasa ndugu zangu ambao mnalala mnaamka hapo mjiandae bintiana, mpate nafasi hapa. Kwenye Instagram yangu namuona Neema Kasoti, big time sana kwako Chiwile, of course. Namuona pia namuona Zoo, big time sana kwako pia. So namuona Simba Safi. Au tunaangalia pia. So unaweza kujoin nayo kupitia Instagram yangu afu kanicheck live. Tuko na Shabo Makota.
Yes.
Gitaa tu inaonyesha kabisa huyu jamaa bwana ni performer. So, emlika gitaa hilo bwana. Gitaa inaonyesha huyu jamaa ni performer. Yeah. Ukisikia hivyo nasikia tu jamaa kweli kweli tuko na mtu ambaye anafanya live music.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Ishara mojawapo ya mtu ambaye anafanya live music, gitaa huwa inakuwa ni mali yake sana eh. Hebu tupe historia yako kwa ufupi.
Da, sasa mimi nikisema nitoe historia yangu hapa tutakesha hapa.
Najua mwaka 2003 ndo tulianza muziki.
Labda tuchukue 2003?
Eh.
Ah, sio 2003.
2002.
Yes.
Yeah. Kumbe nilikosea mwaka mmoja tu pale.
Mwaka mmoja. Bwana sio mchezo bwana, hatari.
Yeah.
Bwana mimi kiukweli muziki nimeanza 2002.
Okay.
Ya, kwa sababu nimeanza mimi shule darasa la ngapi? Darasa la 4, darasa la 5. Ndio nimeanza kujifunza gitaa.
Bwana
Anko wangu alikuwa anapiga gitaa sana.
Okay.
Ndio nikaanza kujifunza. Mpaka 2002 ndio nikaanza sasa kuingia kwenye viwanja sasa.
Huku kwenye bwana, sasa mdogo wangu Boni.
Ili dude bwana gumu, sio kwamba Umejifunza miezi 2.
Naye mdogo wangu pale naye anapiga piga sasa sijui inakuwaje.
Yaani mpaka unaingia kwenye stage unajua kwamba umekwiva.
Bwana.
Uko vizuri eh.
Okay.
Eh, kwa hiyo inachukua muda mwingi sana.
Sawa. Mimi nataka tuzungumzie kesho show ya kwanza.
Ndio.
Muziki wetu showcase.
Ndio.
Mimi nataka nijue ile feeling ambayo unaipata kwa sababu kesho nazindua kitu cha kwanza kabisa.
Ndio. Yaani mimi kwa kesho kiukweli kwamba kwanza kabisa nimejiandaa vizuri. Niko vizuri. Mazoezi nimeanza muda mrefu sababu na sio hii showcase tu. Kuna show nyingine ambayo nafanya online pia na pia naenda kufanya Sauti za Busara. Lakini kwamba kiukweli kwamba nimejiandaa vizuri, niko vizuri.
Bana.
Yes.
Bana tuko vizuri sana.
Yeah.
Kakuzibisha tuko vizuri. Lakini mimi nataka nifahamu ushapanda majukwaa mengi sana.
Ndio.
Since 2002 mpaka sasa hivi najua hakuna sehemu ambapo kuna utata wowote kwenye kuperform kwenye mziki wako.
Ndio.
Una mashabiki zako wengi sana ambao still wanakuona wewe, wanakufuatilia.
Ndio.
Ugumu ambao unauona kwenye kitu kipi ambacho kinakuwa kinaanzishwa ni upi?
Ugumu.
Lese ndio jukwaa la kesho hilo.
Ndio.
Bwana, muziki wetu showcase hii hapa. Of course ni ya kwanza, hatujui audience watakuwaje, wataipokeaje.
Ndio.
Wewe ndio unaenda perform kwa mara ya kwanza kabisa. Show inaanza ni ndio wa kwanza.
Labda mimi nizungumzie kwa upande wangu wa perform, kuperform. Kwa sababu nimejiandaa sioni ugumu. Ila katika situation ya wao watu ambao tunawapelekea hivi vitu katika kuingia.
Okay.
Sasa hapo labda. Lakini katika kujiandaa mimi mwenyewe kama mimi kiukweli kwamba Niko vizuri.
Uko vizuri. Okay.
Yes.
Changamoto ya muziki wa
Labda kingine kwa sababu ya hii situation ya hii corona hii kidogo nayo inaniletea kama kitu tofauti hivi, lakini so siamini, yani siamini sana.
Tuombe Mungu.
Tuombe Mungu, yes.
Tuombe Mungu, of course isiwe kubwa kihivyo, kate tu kama vile.
Yes. Yes.
Changamoto ambazo unazipata kwenye muziki wa live ni zipi?
Changamoto. Kiukweli changamoto nazozipata katika muziki wa live sina changamoto kubwa sana. Yaani changamoto kiukweli nikiwa jukwani, maana yake unamaanisha hivyo au unamaanisha
Yaani sehemu yoyote yani inayokuzunguka wewe ambao unafanya muziki. Changamoto ni zipi ambazo unazo? Najua uimbi playback ambapo kama wasanii wengine wanaweka. Wewe ni msanii wa live. Sehemu yoyote ambayo unaenda changamoto zipi?
Labda changamoto labda katika situation ya nini ya mafundi engineer labda. Mfano kama uko jukwani una perform, inawezekana ikatokea matatizo matatizo pale jukwani, lakini sijaona changamoto kubwa sana nikiwa jukwani. Kwa hiyo nikiwa jukwani nakuwa niko labda mafundi engineer tu ndo, lakini niko fresh.
Bana, noma sana. Kesho ni moto ambao utaenda kutokea hapo. Sio kikubwa, inabidi ujoin na hawa jamaa. Hivi kiingilio kwa shilingi ngapi?
Yeah, labda kwa briefly naweza kuelezea kidogo kuhusiana na siku ya kesho.
Sasa kuelezea mimi nitarudi huko kuelezea.
Okay,
Nataka nijue kiingilio kwanza.
Okay, kiingilio tumeamua kuwa more advanced kidogo.
Okay.
Kwa sababu kwanza tumeweka viingilio viwili. Tumeweka kiingilio cha watu wazima kwa maana ya wafanyakazi, wafanyabiashara na watu wanaofanya shughuli mbalimbali kwamba ni shilingi 10,000.
Okay.
Lakini pia tumeweka kiingilio cha watoto kwa maana ya hasa wanafunzi wa vyuo ya shilingi 5,000. Kwa
Hivi yule jamaa pale ukimwangalia ni mfanyabiashara au ni mwanafunzi?
Huyu ni mfanyabiashara. Huyu ni mfanyabiashara.
Okay. Bwana anaitwa Upendo of course, Manase yuko na Shabo Makota.
Yes.
Ngoja twende break ya. Bwana Fred Vunjabei anakombea moto. Sasa huu moto ambao wanazungumza wa jamaa hapa ni moto ambao wanaojua wao. Sisi tunazungumza moto wa kesho pale Alliance Française na ambao kesho itazungumziwa show moja ambayo ni kali sana. Of course muziki wetu showcase ambao ndo kesho wanauzindua kwa mara ya kwanza kabisa Dar es Salaam nzima. Kwa wale wapenda muziki wa live, najua kesho nakutana pale maeneo ya Posta. Inakuwa ni mchongo sana eh. Sasa hebu turudi kwenye kuzungumzia show yenyewe sasa. Maana nikukatiza pale. Hebu niambie show yenyewe imekuwaje na mpangilio ukoje? Wale watu ambao wanasikiliza sasa hivi wajue kabisa mpangilio wa show yetu kesho uko 1 2 3.
Okay, pale milango itafunguliwa mapema kabisa. Ukiweza kufika saa 11, ukiweza kufika saa 12.
Bwana wewe, kesho siku ya kazi ujue.
Ukiweza Of course kesho weekend inaanza. Kesho ni Alhamisi.
Ndugu zangu wa Sinza wanajua.
Watoto wote mjini wajanja, weekend inaanza kesho.
Okay.
Yeah, so saa 11, saa 12, lakini sisi show tunaanza rasmi saa 2 kamili. Kwa hiyo saa 1:30 nadhani unaweza ukawa umefika pale na kuwahi vizuri kabisa. Na sisi saa 1:30 on top, yani on net kabisa tunaanza show.
Oh yeah. Show inaanza.
Yeah, lakini performance halisi zitaanza saa 2 kamili.
Okay.
Nikisema tunaanza saa 1 maana yake kutakuwa kuna sababu ndio siku ya kwanza ndio tuna launch, kwa hiyo kutakuwa kuna vitu vingi, lakini performances zitaanza saa 2 kamili mpaka pale baadaye, na tunategemea labda mpaka saa 6 hivi, saa 5, saa 6.
Kuna vitu zingine.
Yeah,
Sio kama saa 8 8 hivi.
Of course performance ya live tunategemea mpaka saa 5 hivi, saa 6, lakini tunaweza tukaendelea.
Mambo mengine
Yes.
Wakubwa eh.
Wanakuwa wameshaelewa.
Wazito hapo.
Yes. Lakini kama nilivyosema hapo awali, kiingilio ni shilingi 10,000 kwa watu wazima, kwa maana ya wafanyabiashara, wafanyakazi, na shilingi 5,000 kwa wanafunzi. And wanafunzi hapo ni muhimu sana kuja na ID.
Nitaka nishangae hapo kwamba sasa inakuwaje sasa?
Of course, hata sisi tumefanya hizo mambo mwanzo.
Unawezaje kama ni mwanafunzi?
So tunaelewa. Ni muhimu kuja, si kwamba hatuwaamini, of course tunawaamini, lakini tunataka hata tunapofanya evaluation tunataka tujue kwamba okay, tulivyofanya tathmini yetu tumepata wanafunzi wangapi, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni tunawategemea zaidi wanafunzi kwa sababu tunajua sanaa yetu hasa hasa hii sanaa yetu ya asili imekuwa kidogo inapewa kisogo.
Tunawaamini.
Kwa hiyo ni muhimu kuirithisha kwa vijana hasa wa rika letu.
Ndugu zangu wa IFM mko karibu sana pale.
Yeah, and uzuri ni kwamba tuna mawakala ambao tumeshafanya hiyo kazi, tumetembelea mashuleni, tumewaeleza, tumetembea vyuoni na tunashukuru sana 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 kwa uongozi wa kila chuo ambacho tumepita, wale viongozi wao, marais wao, mawaziri wa michezo na burudani wametupa support kubwa na wameahidi kwamba watakuja kwa wingi kabisa. Kwa hiyo yeah, tunawategemea sana sana.
Hivi sasa hivi boom limetoka au ndio mjadala ulikuwa bungeni wa jinsi gani watoto warudishe boom? Okay, sawa. Mimi nataka nijue ulichotuandalia umesema ni kizuri sana, Shabo.
Ndio.
Watu ambao wanafahamu performance zako kidogo inakuwa ni nzuri.
Ndio.
Kule kuna kamera yetu kule ambayo inapeleka live YouTube. Au vipi?
Yes.
Hebu Shabo, hebu tupe uthibitisho kule kwamba bwana kesho mimi niko vizuri sana.
Haya, kula kibao hichi kinaitwa Dunia.
Okay. Bwana, ndugu zanguni, tunapozungumzia live lazima tuzungumzie kwanza muziki ambao unatoka kooni. So jamaa anapiga gitaa lake hapo, yuko na anatupa kibao chake. Tuna enjoy muziki mzuri kwa sababu maisha ndio vile ambavyo unafanya ni Midundo Radio. Hebu tusikilize bwana, afu turudi kwanza kubonga naye mawili matatu kuhusiana na Sauti za Busara.
Hebu jiulize, wewe ni nani? Hebu jiulize, ulikuwa wapi? Hebu jiulize, umekuja duniani kufanya nini wewe? Ukipata jibu basi nenda msikitini, ukipata jibu basi nenda kanisani. Dunia ya leo si kama ile ya zamani. Dunia ya leo si kama ile ya kipindi kile cha mababu zetu. Dunia ya leo si kama ile ya zamani. Kwa hiyo nini? Binadamu siku hizi amekuwa kama mnyama, anatembea uchi, ukimuuliza hana la maana la kusema. Binadamu siku hizi amekuwa kama mnyama, anatembea uchi, ukimuuliza hana la maana la kusema.
Bwana noma sana bwana, anayejua anajua tu.
Ni aina yoyo,
Shabo,
ni aina yoyo.
mimi najua Watanzania washajua kabisa kwamba huyu ni Shabo
Yes.
Yeah.
yuko ndani ya mjengo.
Ni aina yoyo.
Yote ambaye anasikiliza anajua kabisa Shabo kashafika mjengoni.
Yeah.
So Shabo, big time sana kwako.
Asante sana.
Najua umefanya vitu vingi sana, lakini mimi nataka nijue how do you feel pale ambapo wewe ni miongoni mwa nominees ambao mtaperform kwa Sauti za Busara.
Ndio. Kwamba tutakaopiga kule, si ndio maana?
Eh.
Kwa Tanzania hapa tuko wengi, lakini mimi nimewashika watatu.
Mimi nataka wewe. Yaani wewe umejipangaje kwenda kule? Maana najua kuna watu wanatokea Uganda watakuwepo, kuna kutokea Namibia huko, South Africa, lakini Shabo pia ni miongoni mwa maperformer ambao wataperform kwenye Sauti za Busara tarehe 12, tarehe 13. Umejiandaje?
Ah, sawa. Ah, kiukweli kwamba nimejiandaa vizuri na mazoezi na mwezi sasa.
Unapiga mazoezi ya Sauti za Busara?
Najichua vibaya mno.
Da,
Najichua kweli kweli. Yaani pale jukwani pale wanasema afe kipa, afe beki.
Bwana.
Kwa sababu pale ndo kujiuza man. Mataifa mbalimbali yanatoka pale.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo kiukweli nimejiandaa vizuri.
Hivi ushafanya mara ngapi Zanzibar ile show au?
Ah, Zanzibar nishafanya mara nyingi.
Nazungumzia Sauti za Busara.
Sauti za Busara. Nimeshapiga mara nyingi, lakini nimepiga tofauti na mimi yani.
Okay.
Sawa. Nimepiga na bendi tofauti tofauti.
Ah, okay.
Lakini sasa hivi niko kama Shabo Yes.
Man alone. Nilikuwa nasikiliza ile alikuwa anahadisia of course Oliti Latego alipopata vibe kwa mara ya kwanza wakati anafika Zanzibar kwenye Sauti za Busara.
Ndio.
Aliona kitu cha ajabu sana ambacho alikuwahi kukiona huko nyuma. Ile vibe ya Zanzibar ikoje ambapo unakuwa unafanya show?
Ah, yani vibe ya pale kiukweli iko vizuri.
Okay.
Iko vizuri. Kwa sababu pale unajua mataifa mbalimbali yanatoka na kuonyesha utamaduni pale.
Yes.
Na ukiangalia kwa Watanzania na wengine wengine na watu na nizungumza na nchi hizo nyingine kwamba kila mtu anakuja
Kuonyesha
kuonyesha alicho naye.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu yuko vizuri tu katika kufuatilia kile ambacho amekifuata pale.
Hem, tuzungumzie muziki wa live.
Ndio.
Tangia umetoka nao huko mpaka hapo ulipofikia, najua tuko na tathmini nzuri sana.
Ndio.
Kitu gani ambacho muziki wa live unakwama?
Unakwama. Yaani labda naweza nikasema kwamba muziki wa live unakwama. Alafu subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua tume nani kidogo hapa. Unajua kuna katika muziki ambao napiga mimi. Mimi napiga muziki kidogo tofauti eh.
Okay.
Mimi napiga half fusion ya muziki wa asili. Alafu kuna muziki mingine ambayo ya dance dance kama vile rumba, kuna nini unajua? Lakini pia ukiangalia sasa hivi Umekuja Yes, of course, asante sana.
Sasa mimi nimetoka kwenye rumba huko. Nipo huko ambako uko wewe.
Unajua
Kwenye rumba si wapo wenyewe washapotea huko. Wanajua wenyewe na sababu zao.
Ni kweli kabisa. Huu muziki wetu kiukweli kwanza mgumu.
Bwana wewe.
Sikufichi.
Aisha kusema ni nani?
Muziki wetu mgumu. Yaani mpaka hata Watanzania wenyewe yani kiukweli bado
hauelewi.
Hawauelewi. Lakini mimi naamini one day watakuja wataelewa. Muziki wa asili wa Tanzania.
Okay.
Watakuja wataupata.
Umeona yule jamaa pale nyuma yule?
Ndio, yeye namuona.
Yule kuna siku aliniambia bwana, huu mziki ambao wanafanya hawa watu soko lake sio hapa.
Kweli.
Sasa sijui soko lake ni wapi. Labda tupate jibu leo.
Ah, yani huu mziki wanasema kwanza ukubalike nyumbani, si ndio? Alafu ndio mimi niseme tu kwamba haujafika wakati sahihi wa kukubali, lakini kuna siku wakati huo utafika.
Kukubali muziki. Okay.
Sasa ndio nakaribia sasa hivi. Yaani kama ndio ile foleni ile tunakaribia karibia. Watakuja wataelewa.
Kama tunatoka Morogoro nini tuko Chalinze au tuko
Tuko Ila kingine pia labda nizungumzie katika upande pia wa media pia na waweze kusupport huu muziki.
Ndio tuna support sasa hivi. Sema interview kama hivi.
Ndio msupport vitu kama hivi, kama mimi nitakuachia ngoma zangu. Sasa nikikuachia ngoma zangu mimi napenda kwamba uzitwange, sio kwamba hii ngoma gani eh?
Bwana,
Sio nipige ngoma hii. Sasa hapo ndio sisi tunatufanya nini? Unatukwamisha.
Oh, yeah.
Sio nadhani lakini kuna watu hivi vitu ambavyo sisi tunavifanya, huu muziki ambao sisi tunaufanya.
I got you, nakupata vizuri
Kuna watu huko wanautafuta
sana.
Mimi nakwambia kweli.
Okay.
Kuna watu wanafanya nini?
Wanautafuta.
Wanatafuta. Mimi nisha perform Sweden, nisha perform Ujerumani, nisha perform Finland, nisha perform Denmark.
Bwana.
So napiga show huu muziki ambao hapa kwetu bado hujafahamika vizuri. Watu wanakaa
Na unatangaza pia unaitangaza nchi yako.
Naitangaza nchi yangu. Lakini mimi nashangaa kwa hii Tanzania yetu. So imekuwa na ugumu fulani.
Na mimi tunakuzuia sana kwenye manafasi ya space huko bwana.
Lakini siku mambo yatakaa sawa.
Tuanze kuzuia sana huko. Sasa hivi maclip inabidi yatambae sana huko.
Yeah.
Upendo.
Yes.
Upendo bwana, jamani, Upendo niko na ana kofia mbili hapa. Ana kofia moja ya kama kiongozi wa Music Showcase au vipi? Muziki wetu Showcase and Marafiki Festival, lakini pia ana kofia nyingine ya msanii na.
Yeah.
Wacha turudi kwenye usanii pale au vipi? Career yako kidogo inabidi Watanzania waijue. Alafu tuambie una kitu chako mwezi ujao hapa kama sio mwezi huu. Hebu tuambie bwana.
Okay. Kwa kama msanii mimi ni by professional ni mwalimu wa muziki na yes, na nimesomea sauti na tunaita theory ya muziki, zile ingawa wanasaga virungu, lakini yes.
Ah, bwana we.
Kwa hiyo hiyo ndio professional yangu,
Na kuona unatambua sauti kwamba hii sauti ya ngapi? Ya kwanza, ya nne?
Najua.
Kwaya hiyo.
Ehe. Lakini pia mimi ni performer, nimekuwa nikifanya maonyesho mbalimbali na wasanii tofauti tofauti kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 6 sasa.
Bwana wewe.
Ya ukiondoa huko nyuma kwa ya, lakini kwa sasa pia ni msanii ambaye ninatarajia kufanya uzinduzi wa albamu yangu ambao pia ndani yake, I mean, hii album iko chini ya Weka Music Record kama label ambayo Weka Music Record iko ndani ya Asedeva, na kama nitapata nafasi baadaye, ndugu mtangazaji, nitaomba nielezee kidogo kwa kofia ya uongozi kuhusiana na hii taasisi ya Asedeva.
13 tunaizungumzia hiyo.
Unaweza kuona kwamba imetoa opportunities kwa sisi wadada, kwa sababu kusema kweli ni kitu kigumu sana kwa mwanamke kufanya mziki, hasa aina hii ya mziki. Tuko wachache. Kwa hiyo taasisi ya Asedeva chini ya Weka Music Records label imeweza kunisupport mpaka nimeweza kufanikisha. Kwa hiyo nitafanya uzinduzi wangu tarehe 3 mwezi wa 4, I mean tarehe 4 mwezi wa 3, sorry. Tarehe 4 mwezi wa 3 kwa maana ya mwezi mmoja baada ya leo. Na uzinduzi huu utafanyika pale The Slow Leopard Masaki. Na kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000 na nafikiri tapata nafasi tena ya kuja kuiongelea hii next time. Yeah.
Nadhani tushatamka na tarehe jamani sasa hivi. Kwa hiyo ni time ya kujipanga tu.
Yeah, kwa hiyo itakuja kuongelea vizuri. So lakini nikirudi kwa kofia nyingine ya uongozi, Shabo hata perform peke yake. Shabo atakuwa na hii tunaita ni pre Sauti za Busara. Kwa hiyo ataperform na msanii kutoka Uganda anaitwa Sandra Nankoma.
Sandra Nankoma, yes.
Yes, ni msanii mkubwa sana sana na ameshapokea award kutoka Afrima. Yes, mwaka 2018. Lakini yeye anafanya mziki mbalimbali, anafanya Afro jazz, Afro soul, lakini pia Sandra ni performer mzuri sana, ana experience kubwa ya dunia. Kwa hiyo pia tumepata nafasi kama Muziki Wetu Showcase kumhosti na kumkaribisha kuperform kwa mara ya kwanza katika uzinduzi wetu wa hiyo show yetu ya kesho. Kwa hiyo Shabo Makota atakuwa pamoja na Sandra Nankoma kutoka Uganda, lakini pia tuna wadhamini na washirika, nikisema hivyo ni nadhani naelewa, partners pamoja na sponsors ambao wametushika mkono kama sisi Muziki Wetu Showcase, kufanikisha hili jambo, ambao ni hao kituo cha utamaduni cha Ufaransa, Alliance Française, lakini wakiwa chini ya ubalozi wa Ufaransa kwa maana ya French Embassy.
Kufanikisha jambo hilo.
Tuna baraka zao, tuna baraka kutoka Basata. Tunawashukuru sana wazazi wetu, Tupo kabisa kabisa kabisa.
Nataka nirudi huko bwana, kwamba tupo huko. Tumehamia Dodoma sasa hivi.
Yeah, lakini Busara Promotion wametupa support kama hivyo kufanya hiyo, kuna Busara Extra hiyo mbeleni, lakini pia kuna hii pre Busara ambayo ndio inaanza kesho.
Busara Extra tena niliona.
Yes.
Sikufuatilia vizuri. Hebu tell me.
Ile inafanyika online siku ya Ijumaa ambayo itafanyika kupitia Goethe Institute, kituo cha utamaduni cha Ujerumani. So wenyewe wanafanya pale Action Music ni chuo cha muziki. Kwa hiyo Shabo pia atapata nafasi ya kuperform pale kwenye hiyo Busara Extra. Kwa hiyo tunawashukuru sana Busara, lakini pia Asedeva baba lao. Tunawashukuru sana Asedeva, ndio wazawa.
Hem, tupe kiufupi Asedeva.
Yeah, Asedeva, yes.
Tuambie unatupa kiufupi bwana ili tujue, tutambue vizuri. Kuna vijana wako wengi sana mtaani wanakuwa wajui, pengine inaweza kuwa msaada kwao baadaye. Kwamba bana, nilimsikia bwana Sister Upendo alikuwa anaongelea Asedeva. Sasa mimi na kipaji changu, hebu acha niwatafute hawa watu, wanapatikana wapi, ofisi ziko wapi, vigezo vyenu ni vipi vya kuchukua watu?
Sisi kama Asedeva, Asedeva ni taasisi ambayo inashughulika na kazi za sanaa. Of course ni taasisi ambayo haina faida yoyote.
Kwa ninaposema taasisi ambayo haina faida, haiko ehe.
Usikimbilie kwenye faida, tupe kwanza nani, watu watakimbia kuja sasa.
Yeah, kwa maana gani? Yani ni sio taasisi ambayo yenyewe iko kwa lengo la kupata faida. That's what I mean.
Ah, okay.
Yeah, kwa lengo la kusaidia.
Ipo na kwa lengo la kusaidia. Oh
Yes,
Saidia vijana,
yeah.
nimesema ni taasisi sio na faida kwa maana ya si taasisi ambayo inalenga kupata. Hapana, lengo yake ni kusupport sanaa.
kusaidia.
Kwa hiyo ni taasisi ya sanaa ambayo ndani yake kwenye Asedeva kuna kazi mbalimbali au miradi mbalimbali ambayo inafanyika, ikiwemo tamasha kubwa kabisa la dance linaitwa Haba na Haba Music Dance Festival, linafanyika kila mwaka, so lenyewe liko ndani ya Asedeva.
Oh yeah. Okay.
Lakini pia Marafiki Night Live ambayo imekuwa ni show ya kila mwezi, kila mwanzo wa mwezi.
Hapo hamjawahi kunialika hiyo.
Ndio tunakualika leo.
Itabidi siku uje.
Ni show ambayo imetoa
Eh, hamjawahi kunialika hiyo.
Tena
fursa, ndio kama yeah.
Kosa hilo pia.
uanze na kesho.
Ndio kama hivyo Marafiki Night Live ambayo pia ndani ya Marafiki Night Live tumeweza kupata Marafiki Music Festival. Kwa hiyo tuna festival mbili kubwa, festival ya kudance kwa maana ya contemporary pamoja na traditional dance, lakini pia festival ya mziki ambayo ni hii imefanyika mwaka jana na ilikuwa na hype kubwa sana, yani like mapokeo yalikuwa mazuri sana na pamoja na ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini tulisema asante Mungu kwa sababu alitia baraka zake.
Okay. Hot. Oh yeah.
Lakini pia ndani ya Asedeva ndio tunapata pia hii Muziki Wetu Showcase, lakini pia kuna Weka Music Records ambayo tunatarajia soon tutaizindua kuwa label rasmi. Kwa hiyo ofisi zetu Asedeva zinapatikana pale Nafasi Art Space. Ukifika pale, yes, huko nyumbani.
Ah, hapo nyumbani hapo bwana.
Ukifika pale utatupata. Lakini pia tunapatikana katika tovuti ya www.asedeva.com. Kwa hiyo hii ni tovuti ambayo ukiingia unaweza kupata habari zetu sisi kama Asedeva. Lakini pia ukitaka labda mawasiliano mbalimbali ambayo unaweza kupiga simu, labda unataka maelekezo ya ziada kuhusiana na Asedeva, unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zifuatazo.
Okay. Okay.
Tunaweza kuwasiliana na mkurugenzi wa Asedeva ambayo namba yake ni 0714 38 38 83.
0714 38 38 83.
Ya 07 0714 38 38 83.
Turudie kwanza, eh? 14 38 38 83.
Ni namba rahisi sana ya ukipiga simu hapo unaweza kuwasiliana na mkurugenzi wa Asedeva, lakini pia marketing manager kwa maana ya anaitunza programu zote kabisa, bosi wetu.
Oh yeah.
Ukipiga simu pale pia unaweza kutupata sisi Asedeva na kupata maelekezo yote ambayo namba yake ni 0763 74 60 17.
Okay. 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 Turudie tena.
0763 74 60 17.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukipiga simu utapokelewa mara moja, lakini pia kama unahitaji kujua la mambo ya reception, kesho utafikaje, ukikwama naweza kutoa maelekezo ya wapi ambako hii Alliance Francaise tunaweza kutafika.
Eh, msingi sana hapo, ndo la msingi hilo.
Yeah. Yeah, show yetu inafanyika Upanga.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tusichanganye. Tuna show Masaki lakini leo tunaongelea show ya Upanga ambayo ni Alliance Francaise hii ya Muziki Wetu Showcase.
Panga.
Itafanyika Upanga pale wanapaita ukishuka Aga Khan, sisi tuko nyuma ya Las Vegas Casino. Ukifika pale, yeah, ukifika
Ah. Wazee wa daladala.
pale unashuka tu Aga Khan, then unavuka barabara utaona Las Vegas Casino.
Okay. Pili.
Kwa hiyo kwenye parking ya Las Vegas Casino ndio unaingia pale ndani utakuta hiyo bango la Alliance Francaise. Lakini kama utafika pale utakwama kwa namna yoyote, unaweza kutucheki kwa namba 0652 011 089, 0652 011 089.
Oh yeah. Okay.
Lakini pia mnaweza kututembelea katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni muziki wetu show underscore, yeah, muziki wetu underscore show. Yeah.
Ah, sio kesi pale mbele.
No.
Ah, pale Instagram. Instagram ashasahau jamani. Mimi najua Instagram Muziki Wetu Showcase.
Naandika sifuri. Yeah, Muziki Wetu Showcase. Yeah.
Mimi najua bwana.
Umenizidi.
Ah, Instagram bwana anatumia Muziki Wetu Showcase, lakini pia Marafiki Music Festival pia Instagram anatumia hivyo. Ye mwenye personal anatumia Upendo Manase 01. Of course, my brother hapa anatumia Shabo Makota.
Yes.
Aina underscore na niona unganisha tu hapo alafu unampata huyu jamaa. Sema sasa mtihani kipengele sio atakujibu lini.
Ila sijajua. Bwana, mna lolote la kumalizia? Tukianza dada hapo.
Yeah, lakini tuna tickets kwa wale ambao labda hawataki usumbufu wa kwenda kulipa pale.
Hapa kweli.
Yeah. Wanaosema labda mimi nataka kulipa kwa haraka, sitaki kusubiri subiri.
Mambo online haya.
Online tunaweza kupokea, tunapokea malipo ya online, ni salama kabisa na unaweza kupata tiketi yako mlangoni. Kwa hiyo unachokifanya unalipia then unaandika jina lako kwa hiyo namba kwa message, sisi tutaipata moja kwa moja na tiketi yako utaikuta.
Oh, yeah.
Kwa hiyo unaweza kulipia kwa Tigo Pesa kwa namba 0714 38 38 83. 0714 38 38 83. Lakini pia unaweza kuja pale Nafasi Art Space, pako wazi, ofisi zetu za Sedeva ziko wazi masaa yote 24. Lakini pia unaweza kwenda pale Alliance Francaise na utapata tiketi yako. Unasema tu nataka tiketi kwa ajili ya kesho marafiki, I mean sorry, kesho muziki wetu showcase. Kwa hiyo ukifika mapema asubuhi unaweza kupata tiketi yako, lakini mlangoni tiketi pia zitauzwa kwa shilingi 10,000 pamoja na shilingi 5,000.
Sawa.
Yeah.
My brother, kitu cha mwisho?
Na mimi kumalizia niwaambie tu kwamba kama ukitaka kusikiliza nyimbo zangu, so unaweza kuingia katika channel yangu ya YouTube, utaandika tu Shabo Makota. So utapata nyimbo zangu, utasikiliza ili ujue muziki ambao naupiga sasa.
Lakini ukitaka kusikiliza zaidi, wewe sikiliza tu Midundo Radio.
Yes.
Zinapatikana hapa kuanzia sasa hivi.
So nachoomba tu ukisikiliza kwa jaribu sasa
Kusubscribe.
Kusubscribe bwana. Kiingereza hicho tatizo.
Neno gumu kweli kwangu.
Lakini pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa njia ya barua pepe kwa maana ya email, ambayo ni muzikiwetushow@gmail.com. Muzikiwetushow@gmail.com. Pale ndo nilipochanganya. Kwa hiyo hii hapa ni email yetu.
Okay.
Yeah.
Sawa, haina noma. Theme muziki wetu showcase. So itakuwa ni bonge moja la show ya kibabe sana. So kesho wanangu ni time, ni sehemu moja tu najua. Kama ulikuwa hujapata nafasi ya kwenda kuanzia weekend yako, basi kesho najua inapatikana pale Upanga Alliance Francaise. So tukutane hapo pia muziki wetu showcase. Inawezekana ikawa ni time nyingine pia ambayo ya kupata kilicho bora zaidi. Au vipi? Mimi nasema Tanzania, asante sana kwa timu ya ndugu zangu ambao wamesikia hapa mjengoni, lakini pia asante sana kwa bwana Kabwanga, bwana Kanyo wa kamera kule, sema sio kesi pia bwana. By the way ni kwamba pale Instagram ndugu zangu wameshadondoka hapa, namuona Hucho wa kufonka anakuambia dingi, so big time sana kwako mzee Jijo, big time sana kwako mzee wangu. Lakini pia yuko Tila anakuambia okay, yuko Nairu Nejuri anakuambia tuko pamoja, urembo chakula da haina noma mzee wangu. Idrisa Kariakoo anakuambia Brad, anakuambia Brad mzee wangu. Baba anakuambia Rashmoni official anakuambia kaka, anakuambia ina noma shehe wangu. Liz Bronia anakuambia tuko pamoja, sawa. Lakini pia Simba oni check baadaye au vibana. Sasa kikubwa wewe ndio pale Instagram tutumie midundo_online, lakini pia hayo yote ambayo alikuwa anapatikana hapa tutakuwekea pale YouTube kwa channel yetu ya Midundo Online Media. So tucheki hapo pia. Timu inakuwa ni nzuri sana pale ambapo utaenjoy pia kuona kile ambacho kimefanyika hapa, lakini kikubwa wacheki wa jamaa, alafu maisha ndio kufanya. Mimi ni Seba Tanzania. By the way, personally pale Instagram tunatumia Seba Tanzania. Maisha ndio vile ambavyo vinafanya. Endelea kuenjoy, lakini pia kesho pia ni siku na kupeleka pande za Zambia pale unaenjoy muziki mzuri, lakini pia ngoma za Shabo bwana utazipata hapa hapa. So endelea ku request kwa muda wowote ule utakuwa unazisikiliza.